Wakati Hezbollah ikishangilia ushindi wa kumaliza vita baina yao na Israel na kusema wameishinda Israel, jeshi la IDF la Israel limeishambulia Hezbollah licha ya usitishwaji wa mapigano. Wakati maelfu ya raia wa Lebanon wakirejea kwenye makazi yao, Israel imesema inaendelea kupambana na wanamgambo wa Hezbollah licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari, wanajeshi wa Israel waliwaua wapiganaji kadhaa wa Hezbollah katika eneo la kusini mwa Lebanon. Hii ni kutokana na taarifa iliyotolewa muda fulani kwamba wakati raia walipokuwa wakiingia kutoka katika eneo la kusini la Lebanon, askari kadhaa wa Israel waliwashambulia na kuwajeruhi raia kadhaa wa Lebanon, jambo ambalo Hezbollah ikaamua kulipa kisasi wakati vita imeshasitishwa. Hili lilisababisha Israel kuamua kuchukua jukumu lingine la kuwashambulia wapiganaji wa Hezbollah. Uwepo wa wapiganaji katika eneo hilo kulikiuka makubaliano hayo, na Hagari amesisitiza kuwa kila ukiukwaji wa vifungu vya mkataba huo wa usitishaji vita utajibu kwa mashambulizi. Vikosi vya Israel vimesema pia vinawazuia watu kadhaa waliokuwa wakikaribia maeneo ya kusini mwa Lebanon ambako wanajeshi wa Israel wanaendelea kuweka kambi, ingawa wanatakiwa kuondoka kwa awamu kutokana na masharti muhimu ya mkataba huo wa kusitisha mapigano. Watu hao kadhaa waliodakwa na jeshi la Israel inadaiwa kwamba ni raia wa kawaida, na ndio sababu ya Hezbollah kuamua kurusha risasi kwa wanajeshi hao wa Israel na kusababisha Israel kujibu mapigo. Makubaliano hayo ya muda wa miezi 2 yameweka wazi kwamba kundi la Hezbollah linapaswa kuwaondoa wapiganaji wake katika eneo la kusini mwa Lebanon na kuelekea upande mwingine wa mto Litani, takribani kilomita 30 kaskazini mwa mpaka wa Israel na Lebanon. Wanajeshi wa Israel wanatakiwa pia kurejea nchini mwao. Jeshi la taifa la Lebanon kwa ushirikiano na walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, ndio wenye jukumu la kulinda usalama katika eneo hilo la mpaka. Hata hivyo, maelfu ya wa Lebanon waliolazimika kuyahama makazi yao kufuatia vita kati ya Israel na Hezbollah wameanza kurejea makwao tangu jana yalipoanza kutekelezwa makubaliano hayo, na hivyo kukaidi maonyo kutoka majeshi ya Lebanon na Israel yaliyowataka kuepuka baadhi ya maeneo ya kusini ambako kabla ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo jana Jumatano, Israel ilifanya operesheni kubwa ya kijeshi na kuyalenga karibu maeneo 180 ya Hezbollah katika eneo hilo. Israel pia imeendeleza vipigo hivi leo kwa kufanya mashambulizi yake huko Gaza, hasa katika maeneo ya katikati mwa ukanda huo ambapo watu 17 wameripotiwa kuuawa, huku ikipeleka vifaru zaidi maeneo ya kaskazini na kusini mwa Gaza. Wapalestina bado wana matumaini kuona vita vya Gaza vikimalizika, kama anavyoeleza miongoni mwa raia katika eneo hilo aliyefahamika kwa jina la Amal Abu Hameid. Anasema, natumai makubaliano ya kusitisha mapigano yatapatikana kama ilivyokuwa huko Lebanon. Nitaacha kila, nitawachukua watoto wangu tu twende kwenye ardhi na nyumba yetu, nikaone walichotufanyia. Nataka kuishi kwa usalama. Mungu akipenda kutakuwa na suluhu. Natumai mapigano yatasitishwa ili tuishi kwa utulivu kama tulivyokuwa hapo awali, alisema mwanamke huyo wa Kipalestina. Hata hivyo, Israel haijazungumza chochote kuhusu mapigano yanayoendelea huko Gaza, hasa yaliyofanyika usiku wa Jumatano na mapema leo asubuhi. Israel kimsingi ipo katika mpango wa kuona makundi yote ya wapiganaji yanamalizika, lakini kimsingi kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao, lakini pia juu ya kile kilichoelezwa na Marekani pamoja na Ufaransa ni kwamba kulikuwa na haja ya kusitisha mapigano ndani ya siku 60. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yametokea huko katika Mashariki ya Kati pamoja na Gaza. Ni kwamba licha ya kuwepo kwa usitishaji wa vita, lakini Israel imeendelea na urushaji wa makombora pamoja na risasi kwa wanajeshi wa Hezbollah. Na wewe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi kupitia The World.